Kwenye mitandao nimeona kuna huyu TikToker Ruby Cat amepost akasema kwamba mara mingi media za Coast hazipatiani support sana wasanii wa hapa.
Ndio.
Tunangojea sana ngoma za Diamond na Zuchu zitokelezee ndio tuzipatie support. Nadhani ni kweli hamna support huko.
Okay, yeye labda na sababu zake kwa nini amesema hivyo, lakini mimi labda sitampinga, lakini mimi nitapeana pia maoni yangu kulingana na venye mimi naelewa. Mimi nafikiri support tunapewa, kwa sababu tusingekuwa tunapewa support na watu wa kwetu wasingekuja hapa leo. Unaona? Sasa pia kichache tushukuru na kile kichache ambacho tunapata, kwa sababu ingekuwa siku tusupport wasingekuja hawa, na tumeweka events kadhaa na watu wanakuja. Hiyo ni kumaanisha wanatusupport. Shida kwamba labda sisi tunaona hatupate support ni hatujajua kusukuma kazi zetu. Hapo kwenye promo ndo kuna shida.
Hapo kwa promo hapo.
Promo ikiwa poa, lazima mapokezi yatakuwa mabaya.
Yawe mabaya.
Sasa hapo kwenye promo ndo hatujajijua. Hata mimi sijakuwa mzuri promo, wenzangu wengine wote sema tu tukikaa tunajikuta mastar, mimi ni star. Lakini yani promo bado tuko nyuma. Lakini wenzetu wana kama Tanzania, wasanii wa Tanzania wale yani wamejua kwanza kujibrandi, kujipiga promo, yani wale wako mbele na mambo fulani ambapo sisi tunafaa kujifunza, hatufai kulalamika. Tunafaa kuangalia kwani hawa wamefanya nini wametusua. Then tukijua wamefanya nini wametusua zaidi, ama kwa nini ngoma zao zina mapokezi makubwa kushinda zetu, na sisi tufanye. Kwa mfano, mimi nitakupa mfano, mimi mwenyewe binafsi mimi najua mimi sijatoa video official hata moja, kwa sababu huku kwetu najua kabisa kwamba video hazilipi. Wewe unaenda kutoa video kama laki nzima, unakuta views kwa miaka 3 imefika 100,000. Ah, YouTube inakulipa nini?
Hamna kitu.
Adverts zile ambazo inawezekana zicheze ndio ulipwe na wale wanao wenye zile adverts. Ikigusa tu mtu asha skip.
Eh, asha skip. Hataki.
Wewe unalipwa na nani? So umeweka laki nzima kwenye video ya kwanza. Ukitoa video 10 si ni milioni?
Milioni.
Azimetia nini?
Umeenda hasara.
Mimi sitoi video. Sasa hilo tayari ni la kwanza. Niliamua mimi sitatoa video kwa sababu hazilipi. Japo kuna mashabiki wangu wanalalamika kwamba mbona singetoa chochote, ni kwa hesabu gani? Wewe fikiria video moja ya Zuchu, ile chupa penye imetoka. Wafikiri nani ambaye atakataa kuiangalia?
Hii lazima.
Wewe angalia video za kwetu sasa za bango. Wewe umetoka umesimama hapa kuna kidonda, hapa pako yellow. Yaani kamera kwanza
Makamerameni.
kameramani mwenyewe kwanza kuedit ni shida. Kama editor ni shida, cameraman wana shida nyingi, yani huku kwetu purukushani, production iko chini bado.
Yaani shida tu.
Alafu wataka watu wakaangalie ni ngumu. Ndio maana utakuta wenzetu wakishatoa chupa wamewekeza. Umeona? Mtu anatoa video kama milioni 2. Ameweka hiyo ni chupa ya maana lazima iende.
Production kali, video kali, kamera kali.
Sasa hapo mtu amesimama watu wa video, shati ni moja. Kwanza hiyo shati hiyo anazunguka nayo mashow. Hiyo hiyo ametolea video hiyo hiyo ndo muone nayo shambani. Yaani video haina mvuto. Huwezi pata support, umeona?
Kweli.
Lakini mtu akiona chupa umeinvest, yani location, umepiga kodi ya maana.
Nguo nyingi kali.
Unajua sio kila mtu anaangalia video kwa sababu ya kupenda. Wengine wanataka kuangalia fashion.
Yeah, sure.
Umevaa nini? Mtu akiangalia location, labda hata na harusi yake na yeye ukuta ile location ile.
Kali.
Nitaenda fanyia harusi yangu pale reception nini. Wewe umesimama mahali hapa juu, unajua pale si mkoroshoni pale. Pale si ni BP pale. Wewe utakayeuza yes. Sasa mapokezi yako, sema sisi hatufanyi vitu vya maana kwamba mashabiki wapende zaidi kuangalia. Sisi tuko kawaida. So wao pia wanatupokea kawaida. Nafikiri hiyo ndio sababu peke yake.
Okay.